Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari, lakini mitandao mbalimbali ikiwemo Instagram na sehemu nyingine tofauti tofauti, baadhi ya wachambuzi ambao nao wamejikita pia katika mitandao tofauti tofauti wamekuwa wakiweka hadharani kuhusiana na maswala tofauti tofauti. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ni klabu pia ambayo imejizatiti kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, kwenye Simba SC Tanzania, ilianza kuposti picha ambayo ni nusu ikionyesha logo na jezi ya Simba, lakini pia mezani kukiwa na mkataba. Huyu ni mchezaji ambaye hakufahamika ni nani, na wameandika unadhani ni mchezaji gani? Usajili 2021. Jana walianza kwa kuposti kiti cha ambacho kinaonyesha mezani kuna mkataba na kalamu, na wakauliza mko tayari? Watu wakasema tuko tayari sana. Lakini muda mchache uliopita pia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeposti picha ikionyesha kibanda huku katikati yake ama pembeni yake akikatiza mnyama Simba, lakini kwenye kibanda hicho pia kimepakwa rangi nyekundu kwenye paa lake, na wameandika mji hautoshi, Tanzania haitoshi, Afrika Mashariki haitoshi, leo tunasimamisha Afrika yote kwa ujumla na dunia. Wametujaribu sisi, tunalipua nguvu moja. Sasa kwenye comments mbalimbali za wadau, mchambuzi mkongwe Edok Mwembe ameandika tumegundua timu zote mbili mna mikwara mitupu. Sika TZ, huyu ni shabiki lialia wa Wekundu wa Msimbazi Simba, anasema unaweza jitukana na ukatukana mbele ya wazazi bila ya kupenda, ujue muda hautoshi. Real Boy Ever anasema wewe, watu wanaonesha ni kiasi gani wanayo hari kubwa. Sasa kwa taarifa za awali ni kwamba muda mchache ujao Wekundu wa Msimbazi Simba watamtambulisha mchezaji kinda mwenye miaka 20 kutoka Malawi. Si mwingine ni Peter Banda ambaye kwa kiasi kikubwa anatabiriwa kuwa miongoni mwa wachezaji wenye uwezo mkubwa na alishakuja hapa nchini na timu yake ya taifa ya Malawi. Alikuwa akikipiga kwa mkopo kwenye club moja ambayo kwa kiasi kikubwa pia ilifanya vizuri, na hivyo tayari inaelezwa Simba wameshakwisha kumalizana naye. Na taarifa za awali pia ni kwamba alitua nchini na ndege ya Turkish Airways na tayari yuko hapa na tayari kutambulishwa na miamba ya soka. Priva anaelezwa, ambaye ni mchambuzi pia, anasema amefika nchini na ndege ya Turkish Airlines ambayo amefika hoteli ya Golden Tulip. Kwa muda wote Simba watamtambulisha. Sasa hivi wanaficha ficha tu, lakini tayari tunaelewa kwamba biashara ilishakwisha kumalizwa na iko confirmed kwamba Simba wamemalizana zaidi na kumnasa Peter Banda kutoka Big Bullets. Simba imethibitisha kuwa na mazungumzo na nyota huyo tangu awali na wamedai wamefikia pazuri. Ni Simba tu pekee ambao wanasubiri sasa kuweza kumtambulisha nyota huyo kinda mwenye miaka 20 anayetabiriwa kuwa na uwezo mkubwa, lakini pia hata umri wake unaruhusu kuendelea kukipiga kwa miamba hao wa soka hapa nyumbani Tanzania kwa muda mrefu zaidi. Ni jambo linalosubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki kote nchini, wakifahamu fika kabisa kwamba miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club ni klabu ambayo itafanya hivyo kwa muda mchache ujao. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kwa hayo mapicha picha yanaendelea katika mitandao mbalimbali ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na Twitter? Mambo ni makubwa kweli kweli. Hii ni Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat. Endelea kutufuatilia moja kwa moja, acha maoni yako hapa, lakini pia atakapotambulishwa rasmi, kwa maana atakapopostiwa, kwa sababu tayari yupo na picha tayari zimeshapigwa na anasubiriwa tu kwa hamu kubwa.